Sawa, umetoa single sasa hivi Aiyola.
Mm.
Ndio single yako ya kwanza toka umeingia WCB.
Kabisa.
Mipango mingine inayofuata?
Mipango, kuna project nyingi. Unajua hapa kati tulichokifanya baada ya kutoa Aiyola, Watanzania wamepokea vizuri sana sana sana. Audio tu Watanzania wamepokea vizuri. Kwanza nishukuru, imetoka katika wakati mgumu sana, wakati wa uchaguzi, wakati ambao Watanzania wanatakiwa watulize vichwa, wafikirie ni mtu gani ambaye anapaswa kumpa majukumu ya kuongoza taifa, lakini pia wamekuwa wakisupport sana. Kwa sababu kila siku labda mtu kiongozi kafanya hivi, labda huyu kafanya hivi, labda kiongozi huyu kazungumza hichi. Ilikuwa ni wakati, yani ni wakati mgumu watu kufocus kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize, lakini Mwenyezi Mungu kafanya wepesi na Watanzania wamepokea hivyo hivyo vizuri kwa wakinisupport. Umeona? Nashukuru sana na nilivyotoa tangu nimeachia video mpaka leo, da, yani imekuwa kama tulikuwa tunasubiri video, tunajua tulikuwa tunasubiri video tukujue na tukuone. Umeona? Wamesupport vizuri. Kwa hiyo kuna project nyingi sana mimi naamini zitafuata. Nyingi sana mimi naamini nitawatumikia Tanzania ipasavyo.
Okay. Haujaanza kufanya show bado?
Sijaanza kufanya show japokuwa kuna booking za show zinaingia. Sijajua labda management yangu swala ulizo Ricardo Momo na management ya WCB, labda Bosale D mwenyewe, Boss Salam ndio watu ambao kuuliza, lakini booking za show zinaingia. Na mimi huenda kwa uelewa wangu mdogo hawajaniambia, lakini kwa uelewa wangu mdogo labda nikajua labda walikuwa wanasubiri labda baada ya kuachia video, kwa sababu watu watakuwa wanajua kwamba yule ndo Harmonize. Hata nikiwa stage watu watajua kwamba ndo yule Harmonize. Na mimi ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya nisifanye show kwanza. Na mimi kwa sababu sasa video ishatoka, sasa nikaanza kufanya show.
Okay, video umefanya South Africa?
Na nimefanya South Africa, director anaitwa Nick.
Diamond ameweka mikono yake pale.
Kabisa.
Kama kawaida.
Kabisa.
Okay. Ilichukua siku ngapi kufanya?
Video ilichukua siku 2 kufanya kwa sababu tulikuwa tushapanga kila kitu. Wakati wimbo unaliliziwa, tulivyoona kuwa umefikia pazuri, Tanzania wameuelewa, tukaona basi tucheleweshe video. Japokuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinachelewesha ni uchaguzi. So tuka create story ya video. Tulivyorelease nayo story, tukamtumia director, tukamtumia lyrics za wimbo, akaipitisha story ni nzuri. Kwa katika story tunahitaji kitu fulani, tunahitaji gari, tunahitaji mwanamke mzuri, tunahitaji labda tupate farasi, tunahitaji tupate nyumba nzuri. Jamaa akatuambia basi hivyo vitu mpaka weekend tutakuwa viko tayari. Wakavitafuta viko tayari, akatupigia simu Jumamosi, Jumapili sisi tukaondoka tukafika South Africa. Tumefika Jumapili, tumeshoot Jumatatu na Jumanne. Tukageuka hapa Jumatano asubuhi.
Okay.